Haleluya. Nikaelewa hivi, masikio ya mbingu iko wazi. Mbingu hazionekane na macho ya mwanadamu, lakini masikio yake iko hapa pamoja na sisi. Kamata maneno uitupe mbinguni, itarudia. Haleluya. Usisikiake udhaifu ya kusema kitu. Amena. Mimi niliingia mu vitu vyenye mimi nasema Mungu utanipatia milioni 5 za dola na zile milioni 5 utazileta. Kisha mtu mmoja akaniambia zile franga zinaweza toka wapi? Nikamwambia nini? Ni franga zako, si ni za Mungu. Basi mkonte yangu ndio zitatoka, si mkonte ya nani? Kama Mungu ni masikini, 5 millions de dollars feni kushinda. Lakini tunajua kama alisema kama ndio mwenye fedha na nini na dhahabu. Uko hapo uko unapitia problème mu finance mu nyumba yako. Uko mu risque ya kufukuziwa mu nyumba. Ni muda upige magoti yako ambie Mungu haiko wakati ya kufukuziwa mu nyumba. Waislamu batasikia Isa banasikia mwenye anaomba Mungu wa Israeli amefukuziwa mu nyumba. Huko ingine manivo zenye ifo kufanya nini? Kukataa. Haleluya. Kama uko hapo uko na problème mu finance yako. Mimi najua kama hiyo problème wa mingi wanakuwa nayo. Shie bote tunakuwa na problème mu finance. Kwa hiyo bako naona bako tumika kazi zao hazitumike bien, wengine bako naenda banarudia na 10,000, 20,000, wengine bako na aminia Mungu benye balibaibiaka batimizi. Ni muda ya kuambia Mungu nipatie franga fulani na atazifanya. Muujiza ya kwanza yenye mimi nimekia nao mkutano wa siku ile ni muujiza wa makuta. Kila mtu mwenyewe kwa utakula kuzi makuta. Ukiwa una problem au hitaji franga lakini utazipata hapo na wewe. Tunapana franga hapa kuzitosha mulimwengu ya nini? Ya roho. Sema pamoja na mimi kwa jina la Yesu. Kwa imani yangu. Kwa imani yangu. Ndani yako Mungu wa Israeli. Nimeamini. Mu 48 heures utanipatia franga. Utanipatia franga. Utanipatia connexion. Mko hapa hamna ma connexion. Kama uko hapa una connexion ni wakati ya kuomba Mungu. Haleluya. Omba Mungu bien na appétit. Au kwa jina la Yesu. Budongo ya Kampala. Budongo ya Kampala. Na itawala na miguu yangu. Jina langu itasikilikana. Mu majina za familia zinabarikiwa. Na mimi familia yangu nimeitia kulista. Familia yako inajulikana kunini mwa Kampala? Inajulikana kunini mwa Kampala? Impact gani yenye familia yako iko nayo? Kuko batu wenye ni wanaume lakini shetani aliwaimaka position za majamaa. Batu ni wanamke mais shetani aliwaiba zamu mu mafamilia zao. Sema kwa jina la Yesu. Position yangu kama baba wa familia itajulikana kiroho na kimwili. Position yangu kama mama wa familia yangu itajulikana kiroho na kimwili. Hakuna siku nakuwa irresponsable juu ya umasikini. Uona watu ngapi wamekuwa ba irresponsable juu ya umasikini? Baba iko na upendo ya kusomesha watoto yake, lakini umasikini inafanya baba aonekane wa bure bure mbele ya watoto yake. Mama, ulikuwa kwa wapi sasa yenye wenzako walikuwa tumikaka? Mbona mwenzako mwanamke ndio anakia kufukuza mnyumba? Papa, niliona mwenzetu anakia na gari kwa masomo. Unaangalia mtoto wako unasema, mtoto wangu na kinga hatuna. Tukule hii aubergine yetu yenye Mungu ametupatia leo. Uko baba, lakini shetani amekunyang'anya position yako. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya paralysie ya kuparalyser responsabilité yangu nimepinga kwa jina la Yesu. Power na domination vitakuwa mu miguu yangu na mikono yangu. Mimi sitaki niombe na mzaifu juu mimi ndeza chini mikrofoni na mimi nenda chini. Naenda kimbilia mpori mimi nenda Mungu nirudie. Kwa jina la Yesu. Mamlaka na nguvu na utukufu ni vyako Mungu wa Israeli. Kwa hiyo kuanzia leo ndavalia familia yangu, ndavalia mama yangu, ndavalia bibi yangu, ndavalia watoto yangu. Kuanzia leo sitavalishiwa kanzu ya irresponsabilité. Ela mane mosia bakura mena kuria. Rabakuse ke brente ke bakura bakanamone. Remena konte ke brente ke bakura balabrelia. Reisa monte ke brene moko rebe kusia. Lebrelia mosia babara bakulo brente ke bakusia kabrelia. Ela rabakusia kabrente ke bakura bale. Kila déclaration yenye natoka mkinywa wako nao ivale na boldness yenye mimi natoa ndani. Kamata uvale roho yenye mimi navaa. Kama unaongea ongea na power. Na ujua kuna pepo yenye itaingia tena mbele yako. Sema kwa jina la Yesu. Mbele yangu na nyuma yangu patakuwa utajiri. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vipasuke mujamaa yangu na nilowane na baraka kwa jina la Yesu. Mkono ya Mungu yalikuwa kwa Ibrahimu, kwa Isaka na mimi kwa juu yangu kwa jina la Yesu. Vile vile walifukuza Isaka. Sikia bien. Miziki tafadhali. Tafadhali chunga kuwa chini. Sema vile vile balifukuzaka Isaka muinchi juu ya utajiri ilikuwa mingi kuliko ya utajiri ya nchi. Na mie vile ndio batanifukuza Mkampala juu ya pesa zangu zitakuwa za mingi kuliko Kampala mzima. Nilikuwa kwambia kama declaration ndio zenye zinaweza ka impose nini ndio yenye itakuwa. Banque Mondiale iko mo banaume benye bameamua dunia itatembea na ekonomi. Ekonomi ya dunia itakuwa na shie tuko humu mwa hii room tutaamua ekonomi ya maisha yetu itakuwa. Juu tuko na mfalme mwenye naye iko na money yenye anatupatia. Mbingu ziko na makuta yenye zinatembeza mo bakaji yake. Ai tuko ba citizen ba mbinguni lakini tuko ba maskini. Franga mbinguni iko wapi? Yesu, neema na fadhili zako zinifate. Sitakufa masikini. Sitaacha watoto wangu wakuwa masikini. Nilikuwa bambia hivi, shetani anaweza kuwa ya kuatake, lakini kama umasikini kwa maisha yako haombe ya kuatake tena juu tayari umeshindwa. Haleluya. Munisikie bien. Shetani anaweza sikia buvivu ya kuatake mtu mwenye masikini. Unajua nini? Umasikini yo peke ni atake te deja. Masikini haheshimili wake. Masikini afeni. Kama wewe unafurahia umasikini, make tuko hapa tuko na declare kisha tunaenda tumika. Tunaona Mungu anaweza kufanya mafanikio. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kazi yangu utaialisha mafanikio. Na kama kuko roho yenye iko Kampala yeko napinga vichwa watu isiinuke, ile roho nimeikata kichwa. Naikata kichwa. Familia yangu yenye iko Kongo itasikia nishakuwa mtu mkubwa Kampala. Haleluya. Mimi nakuuliza hivi. Mimi nakuuliza hivi, nakuuliza hivi, nauliza hivi kila mtu mwenye Kongo. Familia yako inasemaka nini yenye iko Kongo? Hauyapotelea kwa Kampala bajue nini yalitokea kwako. Anza uliza alikufaka ama angali hai. Mungu akuvalishe ushuhuda.
Amen.
Yenye batasema alishaka kuwa mtu mkubwa Kampala. Misumari yote. Mulima asante tutawale. Roho ya utawale baingia kwa jina la Yesu. Mungu aipoze mkono wake kwa vichwa yenu. Sema kichwa yangu. Kichwa yangu haitakuwa chini. Itakuwa juu. Itakuwa kichwa. Hapana mkia. Kila mtu gusa roho yako. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitakuwa mtu normal. Sitakuwa mtu normal. Mafanikio yangu haitakuwa normal. Mafanikio yangu haitakuwa normal. Na watoto yangu wote watakuwa wabarikiwa. Amen. Nataka unisikie mzuri. Kwa mwisho na tumalize kwa maombi. Ba bilionnaire sasa hivi dunia, maombi ndio wafaa ba bilionnaire. Nianza hata jina. Tuangalie TD Jakes. Mwana TD Jakes ni bilionnaire. Tuangalie huyu wa Winners Chapel. Banamuita Bishop Oyedepo ni bilionnaire. Banaingizaka make sadakao iko hata mu 10 millions par jour. Ibada ikifanyika 10 millions de dollars ndio inaingia munini? Moja ya 10 millions peke 10 millions de dollars inakuwa sasa vile nini? Tukiingia mu Christ Embassy, kanisa ya nani ya Kristo ya Kiroho, Elon Musk mwenye unajua mwenye alitengeneza AI, mwenye alikuwa mu projet ya AI, mwenye iko na mashini zinaendaka ku planete zingine, ni mtoto wake wa kiroho. Moja yake ya 10 inaweza kuwa ngapi? Haleluya. Kila mtu mwenye uko hapa uko nasema watu waweze faulu kwa maombi. Problem iko kwa maisha yako. Juu tuko na watu wewe wametutangulia. Si mko na Kongomani mwenzenu, Kongole mwenzenu wanaita Alph Lukau, ndio pasteur billionaire mu Afrika mzima. Sai. Haiko Kongole. Nini amemfikisha pale? Hatutaki jua kama bashaka acha Mungu, lakini tunajua kama balianza na Mungu. Mungu ndio aliwafikisha wapi? Hapa. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo agano yenye nafanya watu kuwa wakubwa. Rudia na mie, agano yenye nafanya watu kuwa wakubwa. Na mie nifanye mtu mkubwa mu generation yangu. Siku takufa dunia itakukumbukia nini? Ibrahimu Mungu namkumbuka juu alikuwa tajiri. Mwa mnawaza Ibrahimu tu ndio mwenye alikuwa mbiblia.
Ni nabii ba mingi balikuwa kama Biblia venye hatusikiake. Mnaiona nabii mwenye wanaita Hilda. Na mwana mjue, hamumjue jua kuwa na kitu. Alikuwa tu na huduma kinabii, alikuwa nini?
Tetumumanyi lwakuba yali talina yali just erina mwavu.
Maskini. Ndio maana jina yake haivumi. Lakini ukisikia jina Ibrahimu, Isaka na Yakobo kisi navuma.
Naye Ibrahimu, Isaac, Jacob engeri gyesoundingamu lwakuba baali balina omukisa.
Bale ndio wenye wanasimamia baraka za dunia. Maana yake ni kusema inawezekana mtu akufe na jina yake saabulike kudunia juu ya umasikini.
Kitegeeza kisoboka omuntu okufa nga
Haleluya. Umasikini ni pepo mbaya.
obwavu muzimu.
Mkitabu kia Proverbe nani Salomo anasema hivi.
Kitabo kya Proverbs agamba waliwo omuntu omu eyagezaako okusavinga akatundu ate
Aseme kuna mtu mmoja hivi mwenye aliwezao kuwa mji kwa hekima yake, lakini mji kamsahabu wake juu hakukuwa na makuta. Mnanifuata? Alifanyaka mema kaokoa nini?
yakola ekirungi n'ataasa eggwanga, ne bw'oba nga olina
Mji mzima, lakini mji kakuwa msahau. Hata ukuwe na hekima yae, ile hekima kaa ina frango kwa maskini, ile hekima watu watakuwa na kudharau nayo. Wakasema kichwa huyo haikuwa bien.
abantu bakola ki?
Wewe kwa sema biko na make sense.
No, tolina
Me kichwa huyo haikuwa nini? Haikuwa bien. Juu franga ndio zinakosekana juu kichwa ikuwe bien. Kichwa inakuwa kabisa lulare luko wapi?
Omutwe bulungi.
Hapa kumkono. Nyie wote niko nawaambia, mkatale umasikini manyumba yenu. Umasikini wewe pekee kitikia kwenda kuzimu. Sasa unaona mtu anakia na manto yake yenye nenia parfait na tawala rumu mzima, unasikia wivu. Kama Yesu anakia na ile wivu kwa roho yako, hauende mbinguni. Nini anakufikisha pale?
Kiyinza okuba ng'oli naye onya
Umasikini. Juu ya umasikini kuna nafasi wanaweza kuambia fungula ile mlango. Unajiuliza balifungulia wapi? Hauyaona ile mlango.
tolaba
Haleluya. Simama kwa miguu yako, tunataka tutoke hapa.
Olina
Kamata sadaka kwa mikono yako tuombe juu ya kutoka.